Mwenzangu Katibu Mkuu Wizara ya Madini Bwana Kheri Mahimbali. Kwa pamoja tumetumwa na mawaziri wetu wawili, Dr. Ashatu Kijaji pamoja na mwenzie Mheshimiwa Anthony Mavunde. Waheshimiwa hawa wawili, Mheshimiwa Kijaji na Mheshimiwa Mavunde, mawaziri wa Viwanda na Biashara pamoja na waziri wa Madini, wamekuwa muda mrefu wakijadili na kuchakata swala la changamoto za uzalishaji chumvi, lakini hasa tunaizungumzia chumvi inayochakatwa viwandani. Kwa hiyo kikao cha mwisho tulifanya jana pale Dar es Salaam, na matokeo ya kikao kile tulitakiwa tuje hapa kiwandani. Moja, tuangalie hali ya uzalishaji ikoje, lakini mbili, tuangalie hali ya upatikanaji wa malighafi za uzalishaji wa chumvi. Ziara yetu imeanza leo asubuhi tukiambatana na timu kubwa ya wataalamu wa serikali, kuanzia wale wanaoshughulika na viwango vya chumvi, wale wanaoshughulika na upimaji WMA. Tumekuwa hapa na Tume ya Madini pamoja na wakurugenzi kutoka taasisi zetu mbalimbali zinazohusiana na biashara. Lakini tunashukuru sana, japokuwa ilikuwa ni notice ya muda mfupi, Chama cha Wazalishaji wa Chumvi Tanzania TASPA kimeweza kushiriki kwenye kikao hiki kikiwakilishwa na Mzee Mushi, katibu wao mkuu, pamoja na mhasibu mkuu, lakini pia pamoja na mhasibu msaidizi. Pamoja nao wameambatana na mzee ambaye ni juzi tu amepata awadi ya Mheshimiwa Rais ya uzalishaji bora katika sekta yake na kiwanda chake. Huyu ni mzee ambaye anatoka kule Nyanza kwenye kile kiwanda cha chumvi. Ndugu waandishi, baada ya kuzunguka kiwandani, tulichokigundua, chumvi ghafi iliyopo kiwandani inakadiriwa kuwa tani 500, na ili kiwanda kizalishe katika full capacity kwa uchache kwa siku zinahitajika tani 600. Kwa muktadha huo ni kwamba kuna upungufu wa malighafi ili kiwanda kiendelee kuzalisha. Baada ya kulibaini hilo, tumekaa na wazalishaji chumvi, lakini pia tumekaa na mwenye kiwanda kujadili nini mkwamo uliopo mpaka unapelekea malighafi chumvi kuto kuwepo kiwandani. Mjadala umekuwepo ni mrefu sana, na baada ya majadiliano hayo tumegundua kitu kikubwa kinachokosekana ni business modality, jinsi ya kufanya biashara. Nani afate chumvi wapi, afate chumvi kwa bei gani, usafiri ukoje. Kwa hiyo business modality ni kitu ambacho bado hakijaafikiwa baina ya wazalishaji chumvi na mwenye kiwanda. Ndugu waandishi, niwafahamishe kwamba dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan siyo kumnyanyasa mfanyabiashara. Dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha biashara inafanyika kwa maslahi ya pande zote mbili. Wazalishaji chumvi wapate maslahi na mwenye kiwanda apate maslahi ya biashara. Lakini interest kubwa ya serikali ni kuona kiwanda kinafanya kazi, ajira za walioajiriwa kiwandani zinaendelea kulindwa, kodi inayotakiwa ilipwe serikalini inalipwa na watu wanapata faida za biashara zao. Kwa muktadha huo sasa, tukafanya kikao cha ndani, na katika kikao cha ndani tulichokubaliana, moja, TASPA na mwenye kiwanda wakae chini wajadili best business modality, na ndani ya mwezi mmoja wawe wameafikiana jinsi ya kuendesha biashara ya chumvi. Mbili, chumvi iendelee kuletwa kiwandani kama ilivyokuwa inaletwa hapo awali. Mnada umetolewa, tangazo limetolewa, kila aliye na chumvi popote ailete, kiwanda kiko tayari kuinunua ili kuweza kuendeleza uzalishaji na ili kuendeleza ajira za Watanzania walioko kwenye kiwanda hiki.
Leo nilikuwa nimeambatana na mwenzangu Katibu Mkuu Dr. Hashil Abdallah, Katibu Mkuu Viwanda na Biashara, Kama ambavyo hapo awali amezungumza, tulikuwa na changamoto hii ya swala la kiwanda na upatikanaji wa malighafi, chumvi ghafi kwa ajili ya production yao. Kwa leo tumepata fursa kufika kwenye kiwanda, tumetembelea, tumejionea stock ambayo ipo. Kimsingi stock ambayo ilikuwepo leo ni ya siku moja tu kutengeneza. Kwa hiyo tumekubaliana na wenzetu wadau TASPA pamoja na mwenye kiwanda na sisi serikali tumepata grace period ya mwezi mmoja. Kwa hiyo tutatafuta majawabu yote kama ambavyo vilivyoelezwa ndani ya mwezi mmoja, lakini ndani ya mwezi huu wito ambao unatolewa, chumvi kokote ilipo, mwenye chumvi yoyote basi alete kiwandani, itanunuliwa wakati wao wenyewe wadau wawili na kwa uangalizi wa serikali wanatafuta majawabu ndani ya mwezi mmoja. Sisi wito wetu huo kama ambavyo tumekubaliana kwenye kikao na TASPA hapa wenyewe wametoa kwa wajumbe wao wote, mtu yeyote mwenye chumvi basi alete ili tuweze kuendelea na production. Na sisi tunashukuru support kubwa ambayo tunapata kutoka katika wadau wa TASPA pamoja na mwenye kiwanda, kwa sababu ziara yetu imekuwa ni ziara rafiki, tumepata ushirikiano mkubwa kabisa. Na sisi tunashukuru jitihada kubwa ambazo zinaendelea kufanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutafuta majawabu kwenye mambo magumu ambayo yamekuwa yakiendelea sehemu mbalimbali kuweza kupatia majibu. Kwa hiyo kwenye hili sisi tunaahidi tutaendelea kulisimamia kuongozana na mwenzangu ili tuweze kutafuta hayo majawabu na kwa uongozi mzuri ambao tunapata kwa mawaziri wetu. Na baada ya hapa tutatoa taarifa rasmi kwa mawaziri wetu ili ndani ya mwezi mmoja nao popote wanapohitajika kuweza kutoa briefing basi waweze kutoa briefing kama ambavyo tumeona. Ambazo tumeziona, kwa sababu katika utengenezaji wa malighafi hii chumvi kuna wanachanganya. Kwa hiyo chumvi tunayozungumzia hapa tani 500 ni chumvi ambayo inapatikana nchini, ambao ndio TASPA hapa chama hiki kinahusiana na hao wote wakulima wa chumvi. Kwa tani iliyokuwepo za 500 ni za uzalishaji chumvi. Hizi 10,000 ulizoziona ni chumvi ambazo huwa zinaingizwa kwa ajili ya kuweza kublend. Kwa hiyo iliyokuwepo ile 10,000 ni chumvi ambayo ingeweza kutumika kwa ajili ya kublend, kuchanganya. Kwa hiyo 5,000 hizi ambazo 500 zilizokuwepo ni kwa ajili ya chumvi ambayo nchini.
Leo tumefika hapa kiwandani Nil kuzungumzia muktadha wa biashara yetu. Kwa ufupi tunapenda kuwakumbusha na kuwafahamisha wazalishaji wetu kuwa kiwanda bado hakijasimama kununua chumvi zetu. Kwa hiyo tunawasihi wote waendelee kuleta chumvi. Wakati tumepeana muda wa takriban mwezi mmoja tukiendelea na mazungumzo ya kuboresha biashara yetu.
Na akiba kiasi gani?
Kwa takwimu ambazo zilifanywa na Wizara ya Madini, to be specific, Tume ya Madini, mwezi Mei mwaka huu tulikuwa na tani 192,000. Mwekezaji ambaye ni kiwanda amenunua zaidi ya tani 83,000. Kwa maana hiyo hata tukitoa tani 20,000 ambazo hatuwezi kuzi account for, tunazo katika stock zetu tani karibu kati ya 90,000 na 100,000.
Leo tumefurahishwa sana na ujio wa makatibu wakuu wawili wa Wizara ya Biashara na Wizara ya Madini, na yote hii ni jitihada zao za kujaribu kutatua changamoto katika sekta hii ya chumvi. Kwa hiyo ni furaha kubwa kwetu sisi kama kiwanda kutembelewa na wizara hizi mbili wakiambatana na wataalamu mbalimbali, makamishna na wengineo. Na tuna faraja kubwa pia kukutana na chama cha TASPA ambacho ndio wadau wakuu katika sekta ya chumvi. Lakini kikubwa zaidi tulikuwa tuna changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili katika kiwanda chetu. Kimoja ni upungufu mkubwa wa raw material Ambao ndio raw salt, mpaka sasa hivi takriban tuna kama tani 500 tu, ambacho kiwanda chetu sisi kina uwezo wa kusaga takriban tani 600 kwa siku. Kwa hiyo hata hii tani 500 tukisema tunaisaga, kiukweli ni production ya siku moja tu. Kwa hiyo tunaomba kutoa wito wa dhati kabisa kwa wadau wote ambao wanalima chumvi Tanzania, tunaomba watuletee chumvi kwa wingi, kwa sababu tuna mapungufu makubwa sana ya raw material. Na penda pia kutoa heshima kubwa sana katika kwa wenzangu ambao ndio wenye viti wa chama cha TASPA kwa kuweza kufika na kujadiliana kwa kina kuweza kutatua changamoto hii. Lakini tunaomba sana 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 Watanzania wote wanaozalisha chumvi, tunahitaji chumvi kwa wingi katika kiwanda chetu ili tuweze kuendelea na tuweze kupeleka mbele gurudumu la taifa letu. Shukrani sana.